Welcome to this program called Begin with God.
Karibu katika kipindi hiki kinachoitwa Anza na Mungu.
Friends, we're going into our teaching about the dispensation,
Rafiki, tunaendelea na mafundisho yetu
about predestination.
kuhusiana na hatima ya kabla,
And I hope you understand my teachings,
na ninatumaini ya kwamba unaelewa mafundisho haya,
that we need to recognize that before we enter into our mother's womb,
ya kwamba inabidi tutambue ya kwamba kabla ya kuingia katika matumbo ya mama zetu tulikuwa tumechaguliwa na Mungu.
we were chosen by God. Number two, before the foundations of this world,
Cha pili, kabla ya misingi ya dunia hii
God had us in his mind.
Mungu alikuwa nasi katika mawazo yake.
If we read Jeremiah 29 verse 11,
Ukisoma Yeremia 29 mstari wa 11,
he said he has planned for us.
anasema yeye amekwisha kutupangia.
So there are plans that God has already planned before the foundation of the world.
Kwa hiyo kuna mipango ambayo Mungu ameipanga kabla ya misingi ya dunia hii,
We need to discover those plans.
na inabidi tutambue mipango hiyo,
And if we don't discover those plans, then we need to recognize Satan is out there to destroy us.
na kama hatuitambui mipango hiyo, basi inabidi tutambue kwamba shetani yuko pale kutuharibu.
We'll be only in this world to exist,
Tutakuwepo dunia hii kama kuwepo tu,
just like the dogs and the trees and the cats and everything else.
kama mbwa, paka na miti na vitu vingine vyote vipo vipo tu, havina mpango wote.
They only exist, they don't have a plan. But when you understand the plan of God for your life,
Lakini ukiyajua mawazo ya Mungu au mipango ya Mungu kwa ajili ya maisha yako, utashangaa.
you will be surprised. You will walk into that purpose that God purposed for you.
Utatembea katika lile kusudi ambalo Mungu amekuandalia.
Now, Satan's activity is in, let's read Daniel chapter 7
Sasa kazi ya shetani. Tusome kitabu cha Danieli,
and verse 25.
Daniel sura ya 7 mstari wa 25.
It says, and he shall speak great words against the Most High, and shall wear out the saints of the Most High.
Inasema, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu,
And they think to change times and laws.
naye ataazimu kubadili majira na sheria.
These are three things that Satan is out.
Hivi ni vitu vitatu ambavyo shetani amevipanga.
The first one is to speak great words against the Most High.
Cha kwanza ni kunena maneno juu kinyume cha watakatifu.
Remember what he did in the garden.
Angalia alichokifanya kule bustanini,
What God planned for Adam
kitu ambacho Mungu alipanga kwa ajili ya Adam.
and spoke about Adam
Akatamka kuhusiana na Adam,
and gave him authority and dominion over all things.
akampa mamlaka na nguvu ya vitu vyote.
Then comes Satan to Eve,
Na sasa anakuja shetani, anakuja kwa Eva, sio kwa Adamu.
not to Adam. And because Adam did not explain to Eve correctly,
Sasa kwa sababu Adamu hakumwambia Eva kisawasawa,
there was doubt produced in the mind of Eve.
kwa hiyo katika mawazo ya Eva kukawa na hofu na mashaka.
So when she listened to what Satan said,
Kwa hiyo akasikiliza kile ambacho shetani amesema,
and what Satan said,
na alichosema shetani akakiamini
she believed and acted upon what he said, speaking great words against the Most High.
na akakifanyia kazi. Anasema hapa atanena maneno kinyume chake aliye juu.
And this is what the devil does till today.
Ndicho anachofanya Ibilisi mpaka leo.
He will speak exact words against the Most High.
Atatamka maneno kinyume chake aliye juu.
We need to recognize it.
Inabidi tutambue hili.
Number two, he says that what he speaks is begins to wear us out,
Cha pili anasema hiki atakachokiongea kitaanza kudhoofisha watu,
because we believe it and we start living what he says.
kwa sababu tumeamini na tunaishi katika hicho alichosema.
Are we together?
Tuko pamoja.
This has happened and it's happening in the church today.
Hiki kinatokea katika kanisa leo.
But the third thing, to make us think to change times and laws.
Lakini cha tatu, ataazimu kubadili majira na sheria.
Okay, so you need to recognize this.
Kwa hiyo inabidi utambue hilo.
This is so important for any individual to recognize.
Hiki ni kitu cha muhimu sana kwa mtu yoyote kuweza kutambua.
Now open your Bibles to the book of Ephesians chapter 1.
Tuangalie kitabu cha Waefeso sura ya kwanza.
And if you we the plan of predestination is from verse 3 to verse 9.
Mpango wa hatima huko hapo kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 9.
The seven predestinations that God planned for every human being.
Hizi hatima 7 ambazo Mungu amemwandalia mwanadamu.
But verse 10 is the key.
Lakini mstari wa 10 ndipo kwenye ufunguo,
That in the dispensation of the fullness of times,
Yaani kuleta madaraka ya wakati mkamilifu,
He might gather together in one all things in Christ,
atavijumlisha vitu vyote katika Kristo,
both which are in heaven and which are on earth, even in him.
vitu vya mbinguni na vitu vya duniani pia, naam, katika yeye huyu.
So in this verse, in this verse,
Kwa katika uharibifu huu, katika mstari huu
it says that in the dispensation of the fullness of time,
anasema yani kuleta madaraka ya wakati mkamilifu.
in God's mind, everything that he promised, everything that he purposed, it has a dispensation for his actions to take place.
Katika mawazo ya Mungu, kila kitu alichoahidi, kila kitu alichokusudia kina wakati ili kuweza kutendeka.
Now, people don't understand this because they want whatever God said, they want it done now.
Sasa watu hawaelewi, kwa sababu watu wanachotaka ni kwamba Mungu alichosema kifanyike sasa.
The word dispensation means the administration, God's management of a particular task.
Neno hili wakati, maana yake ni kwamba utawala unakuwa na unapanga vitu kwa wakati maalum, kile kitu ambacho Mungu amepanga kwa wakati wake.
What God arranged in his time. It's whatever the administration that God planned about that particular promise,
Chochote kile ambacho utawala unapanga kwa ahadi ile,
it has to be managed by God's time,
lazima iweke kufanya kazi kwa wakati wa Mungu, si kwa wakati wetu.
not by our time. That's why it says that in the dispensation of the fullness of times.
Ndio maana anasema kuleta madaraka ya wakati mtimilifu.
And then we're talking about fullness. What's the meaning of fullness?
Sasa anazungumzia wakati mkamilifu, maana yake nini?
So many of us want God to do the way we want, what time we want it.
Wengi wetu tunapenda kufanya vitu kwa namna tunavyopenda, ndivyo tunavyotaka,
That's what we want. And it's not in the fullness and what that full time, that plan of God, that plan, the fullness of God's time, we go against it.
wala si katika wakati mkamilifu ambao Mungu anataka, tunakwenda kinyume nao.
So we need to recognize it simply,
Kwa hiyo inabidi tutambue hili
that history must have a past.
ya kwamba vitu vinatakiwa vipite, historia ipite,
Yeah, the history has to have, yes, it has to have past before the events can come to happen.
lazima historia ipite ili kabla matukio mengine haya kuweza kutokea.
So we need to recognize this.
Inabidi tutambue hilo.
Now, because so many of us don't understand time,
Sasa kwa sababu wengi hatuelewi maana ya muda, ndicho Ibilisi anachofanya.
this is what the devil does. And he thinks to change times.
Anataka kubadilisha muda
And because so that we get confused, that we say, what's going to happen?
ili tuchanganyikiwe, tuseme nini kinatokea,
What's happening? I've held to the promise, nothing is happening.
nimeshikilia ahadi na hakuna kinachotokea.
So this is where I come.
Hapa ndio ninapokuja sasa.
And I want us to look into God's timetable.
Sasa nataka tuangalie ratiba ya Mungu.
And when we understand God's timetable, then we will understand how God operates.
Tukielewa ratiba ya Mungu, basi tutaelewa jinsi gani Mungu anatenda.
We will not be deceived by what Satan says, because his plan is to change times.
Hatutadanganywa na Ibilisi anavyosema, kwa sababu mpango wake ni kubadilisha muda.
Malachi chapter 3 and verse 11.
Tuangalie kitabu cha Malaki.
Malachi chapter 3 and verse 11.
Malaki sura ya 3
Yes, and verse 11.
mstari wa 11.
It says this:
Anasema,
I will rebuke the devourer for your sakes,
nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye,
and he shall not destroy the fruit of your ground,
wala hata haribu mazao ya ardhi yenu,
neither shall your vine cast her fruit before the time
wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi.
in the field, says the Lord of hosts. Right now we are in the field of God.
Hivi sasa tupo katika shamba la Mungu.
God says, I will not allow you to get what you want in your time,
Mungu anasema, sitaruhusu mpate ninyi mnachotaka kwa wakati wenu,
but your time will come, and when your time comes, I will give it to you.
ila wakati wake ukifika mimi nitawapeni.
But so many of us want our time.
Lakini wengi wetu tunataka kwa muda wetu,
We don't know what's God's time.
hatujui muda wa Mungu.
And that's where we fail.
Kwa hapo ndipo tunaposhindwa.
Now, the Bible tells us in the Old Testament, when God chose Abraham, he appeared to Abraham and promised him a son.
Biblia inatuambia katika Agano la Kale, Mungu alipomchagua Ibrahimu, akamtokea Ibrahimu na kumwahidi uzao wa mtoto.
Genesis 12 and verse 7.
Mwanzo
12 and verse 7.
12 mstari wa 7.
God promises Abraham a son.
Mungu anamwahidi Ibrahimu mtoto.
Now remember, God calls Abraham at the age of 75.
Kumbuka ya kwamba Mungu alimuita Ibrahimu katika wakati wa miaka, akiwa na miaka 75.
And he says, I'm going to give you a son.
Akasema nitakupa mtoto.
Genesis 12 and verse 7.
Mwanzo 12:7.
And the Lord appeared unto Abraham and said, Unto thy seed will I give this land.
Bwana akamtokea Abraham akasema, uzao wako nitawapa nchi hii.
And there built he an altar unto the Lord who appeared unto him.
Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea.
This is when he was 75 years old.
Hapa alikuwa na miaka 75.
God promises him a son.
Mungu anamwahidi mtoto.
Are we together? You need to recognize in the mind of God, God made a promise.
Tuko pamoja? Inabidi utambue katika mawazo ya Mungu alifanya ahadi.
And you need to recognize also that that fruit of that promise
Na inabidi utambue pia kwamba tunda la hiyo ahadi
has to have its time before it comes forth.
lilikuwa na muda wake kabla ya kutimia.
Most of us want our time.
Wengi wetu tunataka muda wetu.
We read a promise of God and we want, oh, this is nice, we want this to happen to us now.
Ukishasoma ahadi ya Mungu unasema hii ni nzuri, unaitaka itokee hapo hapo, na haitokei.
And it doesn't happen. And that is why what Satan does, he interferes in God's plan and the timing of God and tells us, no, God said to you, you must get it now.
Na shetani anachofanya, anaingilia mpango wa Mungu na nyakati za Mungu. Mungu amesema, kwa hiyo inabidi upate sasa, na wala hakupi.
And now he's not given it to you. And because he does not give it to you, he makes you think that God is a liar.
Kwa sababu hajakupa, basi unaanza kuona Mungu ni mwongo.
And you get worn out in trusting what God said.
Basi unadhoofika katika kuamini kile ambacho Mungu amesema.
Genesis chapter 15,
Mwanzo 15
verse 1 to verse 6.
kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 6.
Now time has gone.
Wakati unakuwa umeenda, miaka imepita, miaka 10, 12 imepita.
Years have gone. 10 to 12 years have gone. And he says this, and these things the word of God came unto Abraham in a vision,
Inasema, baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Ibrahim katika njozi,
saying, Fear not, Abraham, I am thy shield and thy exceeding great reward.
likinena, usiogope Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana.
Now look how the devil has used Abraham.
Angalia sasa Ibilisi alivyomtumia Ibrahim.
Verse 2.
Mstari wa pili.
And Abraham said, Lord God, what wilt thou give me, seeing I go childless, and thy steward in my house is this Eliezer of Damascus?
Abrahamu akasema, E Mungu, utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakayemiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski?
And Abraham said, Behold, to me thou hast given no seed, and lo, no one born in my house is my heir.
Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu.
Verse 4.
Mstari wa 4.
And behold, the word of the Lord came unto him, saying, That this shall not be thy heir, but he shall come forth out of thy own bowels shall be thy heir.
Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hatakurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi.
And he brought him forth abroad and said, Look now towards heaven, and tell the stars if thou shalt be able to number. And he said unto them, So shall thy seed be.
Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota, kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako.
God, and he believed in the Lord, and he was counted to him for righteousness.
Akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki.
I want to bring a revelation to you today.
Nataka nilete ufunuo kwako.
Remember, the Bible says God will bless the work of your hands.
Kumbuka, Biblia inasema Mungu atabariki kazi ya mikono yako.
The work of promise is nothing to do with our hands.
Sasa kazi ya ahadi haihusiani na mikono yetu.
It's only grace of God.
Hizo ni neema za Mungu.
So you can see God blessed the work of Abraham's hands.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba Mungu alibariki kazi ya mikono ya Ibrahim,
He had a flock.
akawa na mifugo,
He had animals.
akawa na wanyama mbalimbali,
Different, yeah. That means he had cows and sheep.
akawa na ng'ombe, kondoo na ngamia,
He had camels. And everything was blessed because God said, I'll bless the work of your hands.
na kila kitu kilikuwa kimebarikiwa, sababu Mungu alimwambia atabariki kazi ya mikono yake.
Now understand, the work of your hands is your hard labor.
Sasa kazi ya mikono yako ni hiyo kazi unayoifanya.
And that is why he said, you've blessed me, you've given me all these things,
Na ndio maana Ibrahimu akamwambia, umenibariki, umenipatia vitu vyote hivi, lakini umenifanya niende bila mtoto.
but you've made me go childless. You said that I will have a seed.
Ulisema nitakuwa na uzao.
Where is the seed?
Uzao uko wapi?
This person who is now, right now, Eliezer, he's not even a Jew.
Na huyu Eliezeri aliapa ndani mwangu hata sio Myahudi,
And he's going to inherit all what I have.
naye ndiye atakayekwenda kurithi nilivyo navyo.
He says, no, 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 no.
Na Bwana anamwambia hapana, kumbuka,
Remember, whatever I've promised, I will exceedingly reward you.
chochote nilichoahidi mimi hakika nitakwenda kukupatia.
I have shielded you till now.
Nimekwisha kukulinda mpaka leo
And also will give you what I promised.
na nitakupa nilichokuahidi.
And so Abraham is now arguing with God because his mind says, you blessed me with all these things.
Kwa sasa Ibrahimu anakuwa anashindana na Mungu kwa sababu akili yake inasema umekwisha kunibariki kwa kila kitu, lakini ninakuwa mzee
I'm now going older. I'm now 84 years old and I don't have children.
miaka 84, sina mtoto.
This person who has been with me, he is my worker, he has been my slave.
Huyu mtu ambaye niko naye, yeye ni mfanyakazi wangu, amekuwa mtumwa wangu.
If I die, he's going to inherit this.
Kama nikifa, yeye ndo atakwenda kumiliki vyote.
And if God says no, he will not inherit it.
Na Mungu anamwambia hapana, hawezi kurithi hivi.
Verse 4 says, and behold, the word of the Lord came unto him, this shall not inherit, this shall not be the heir.
Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi,
But he that shall come forth out of thy own bowels shall be thy heir.
bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi.
Remember, the issue here is time.
Kumbuka kwamba hapa swala ni muda,
And Satan wants to change times.
na shetani anataka kubadilisha nyakati.
That is how he interferes in the blessings of God and tells, look, God is late.
Ndivyo anavyoingilia katika baraka za Mungu.
God has not done it for you.
Anakuambia Mungu amekwisha kuchelewa, hakufanyii tena.
And now when he comes the second time and tells Abraham that your children, your heir is not this man, but you will have it from your very own bowels.
Anapokuja mara ya pili anamwambia huyu uliye naye hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako mwenyewe.
Think of this now. He takes him out and he shows him the stars and says, this is how the number of your seeds shall be.
Fikiria hilo. Anamchukua nje, anamwonyesha nyota, anasema ndivyo kizazi chako kitakavyokuwa.
Are we together?
Tuko pamoja?
Look at what happens.
Angalia kinachotokea.
He said, out of your own bowels.
Anasema kutoka katika viuno vyako.
So he goes and tells Sarah,
Kwa hiyo anakwenda anamwambia Sara, ndivyo Bwana amesema, kutoka katika viuno vyangu mwenyewe
this is what God said, out of my own bowels. This guy Eliezer is not going to be a heir.
Eliezeri hataweza kunirithi.
So Satan enters into Sarah
Kwa hiyo sasa shetani anamwingilia Sara na kumwambia Sara,
and tells Sarah, oh, it is from his own bowels, not my bowels.
kumbe ni kutoka viuno vyake Ibrahimu wala sio vyangu mimi.
So let him take my maid.
Kwa hiyo basi kumbe amchukue mjakazi wangu.
And that's what happened.
Ndivyo kinachotokea.
The devil wants us to confuse God's timing.
Shetani anachotaka ni kuharibu nyakati zetu kwa Mungu.
What God has planned and his time, he wants to distort it.
Kila ambacho Mungu ametupangia kwa nyakati, shetani anataka kuharibu.
So it was a good idea that came into the mind of Sarah
Kwa hiyo lilikuwa ni wazo zuri kwa mujibu wa Sara
and gave Sarah an understanding that no, God wants to use his bowels,
kumwambia kwamba Mungu anataka kumtumia yeye, sio mimi, sio mimi.
not me. So let me give him my maid.
Kwa hiyo kumbe kwa sababu sio mimi, acha nimpe mjakazi wangu, bado kijana huyo.
So he gave her Hagar.
Kwa hiyo anampa Hagai.
And what happens?
Nini kinatokea?
He has a baby.
Anapata mwana.
And what does God do?
Mungu anamwambia nini?
And God says, no, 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 no.
Mungu anamwambia hapana,
This is not what I said.
hivyo sivyo nilivyosema.
He said now, in Genesis chapter 17,
Anasema Mwanzo 17,
yes, Genesis chapter 17 and verse 21.
Mwanzo 17:21.
I want you to see this.
Nataka uone hili.
Before Isaac was born,
Kabla Isaka hajazaliwa,
God tells Abraham, before he was born, God names Isaac.
Mungu anamwambia Ibrahimu, kabla hajazaliwa Isaka alikushapewa jina na Mungu.
Are we together?
Tuko pamoja?
Verse 21.
Mstari wa 21.
But my covenant will I establish with Isaac,
Bali agano langu nitalifanya imara kwa Isaka,
which Sarah shall bear unto thee
ambaye Sara atakuzalia
at this set time in the next year.
majira kama haya mwaka ujao.
Abraham got, what's her name? Abraham got Ishmael
Ibrahimu anampata Ishmael katika miaka 86.
at the age of 86. Think of this.
Fikiria hilo.
And yet God says, no, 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 no.
Na bado Mungu anamwambia hapana,
That is not your heir.
huyo sio mrithi wako,
Your heir shall be called Isaac.
atakuwa ni Isaka.
And then he says clearly, which Sarah shall bear unto thee,
Na anasema wazi kabisa, huyo Isaka ni Sara ndio atakayekuzalia, sio Hagai tena.
not Hagar. This is what happens to us.
Ndio kinachotokea kwetu.
We want to believe the lie of the devil,
Tunataka kuuamini uongo wa Ibilisi, na yeye anabadilisha nyakati zetu.
and he changes our times. My prayer today, understand, wait and be patient.
Maombi yangu leo, naomba unielewe.
Hebu subiri na uwe na subira,
And you'll see what time God does.
na utaona kitu ambacho Mungu atafanya.
May God help you.
Mungu akusaidie.
Stop blaming God.
Hebu acha kumlaumu Mungu.
Your promise will come.
Ahadi yako itafika katika jina la Yesu.
In Jesus' name. See you tomorrow.
Tutakuona siku ya kesho.